Nipo na Clifford Mario Ndimbo, jina la kipekee lenye ubora, lenye zawadi na pengine ushindi wa leo uliudedicate kwa 100%. Tunakwenda kushinda, sio tunakwenda kucheza na Guinea, na hiki kimetokea. Hili jasho umeloa kote huku, sio kwamba umekimbia, sijui umefukuzwa, ni furaha ulionayo. Pengine unaelezea vipi furaha hii, afisa habari na mawasiliano kutoka pale TFF, na hongera sana kwa hiki ambacho kimetokea.
Nashukuru sana, nashukuru, ni jambo la furaha kubwa kusema kweli kuikata tiketi hii ya kufuzu AFCON ya 2025 pale Morocco, lakini hongera kwa Watanzania kwa sababu wamekuja kwa wingi, lakini tunamshukuru pia mama yetu Samia Suluhu Hassan, ametoa ofa ya watu kuingia bure. Tumemsikia na watu wameingia kwa wingi na tumepata ushindi. Ni jambo la kheri, jambo la faraja kwangu binafsi, kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa sababu toka uongozi huu umeingia madarakani, kusema kweli tunaona mafanikio kwa namna ambavyo yanakuwa. AFCON 2019 pale Egypt, AFCON 2023 pale Ivory Coast, AFCON 2025 pale Morocco. Pablo, mimi ndo msemaji wa kwanza AFCON 3.
Yaani haya mafanikio unazungumzia vipi, na binafsi una furaha kiasi gani kuwepo kati ya watu ambao wamelifanikisha hili? Maana mti mwema siku zote hupigwa mawe. Baada ya mchezo wa kwanza tu dhidi ya Ethiopia, maneno yalikuwa mengi, kuanzia uongozi, wachezaji mpaka benchi la ufundi kutokuhitajika kutokana na matokeo mabovu na maandalizi mabaya ya kutoaridhisha. Lakini leo mnaimbwa, leo mnazungumzwa mengi, na leo wale waliowasema vibaya wanasimama kidedea kwa kuwasifu. Clifford, lipi la kusema kwenye hili?
Ya kikubwa ni kwamba wakati tumepata matokeo ya nyumbani, sisi kama shirikisho tulisema kwamba nia yetu bado haijapotea. Nia yetu ni kufuzu AFCON ya 2025. Kwa hiyo hatuku lose focus. Japokuwa kuna watu walikuwa wanazungumza, haikututoa mchezoni. Tulikaa kwenye njia kwamba tunachokitaka ni nini, tukaenda kucheza na Guinea, tukampiga 2-1 nyumbani kwake, lakini tukaenda kucheza na Kongo tukapoteza michezo ile miwili. Kuna waliokata tamaa, lakini binafsi nilikuwa nasema kwamba bado hatuja lose focus. Focus yetu ni kufuzu AFCON, na tulisema kwamba tunazisaka sita za muhimu ambazo vyovyote inavyokuwa ni lazima tuzipate, na kweli tukapata tatu ugenini dhidi ya Ethiopia. Leo tumepata tatu nyumbani dhidi ya Guinea. Na hata yale maneno walikuwa wanasema kwamba unajua anapocheza nyumbani hatupati matokeo, mimi nilikataa na nilisema kwamba tutapata matokeo. Hata leo wakati nazungumza na Crown FM asubuhi nilisema kwamba hizo ni dhana ambazo zimejengeka lakini hazipo, kwa sababu nikawakumbusha 2019 tukiwa nyumbani tulifuzu dhidi ya Uganda kwa magoli 3-0. Nikawaambia leo tuko tena nyumbani dhidi ya Guinea tutapata matokeo vyovyote inavyokuwa, na kweli tumepata matokeo kwa sababu kila mmoja aliweka nia ya kwamba tunakwenda kwenye AFCON ya 2025. Hatujawaangusha Watanzania, sote kwa pamoja Watanzania wamejaa leo kwa sababu wote tulikuwa tunaitaka AFCON ya 2025 na leo limetokea. Pablo, wewe ni mmoja wapo ambaye kwa namna moja ama nyingine umesafiri na timu kwenda Kongo kurudi na vitu kama hivyo, lakini nia ilikuwa ni ile ile, kuona Tanzania inapiga hatua kwenda kwenye AFCON, na leo hii tumeipata tena AFCON nyingine kwa mara ya tatu mfululizo. Ni jambo kubwa, ni mafanikio makubwa, si tu kwa TFF, hii ni kwa Tanzania, kwa sababu bendera ya Tanzania ndiyo ambayo inapepea. Kwa hiyo kila Mtanzania atembee kwa kujitamba.
Mwalimu Hemed Morocco, kocha mzawa, kocha wa nyumbani, feelings za dakika zote 90, kashangilia, kamrukia Mwalimu Juma Mgunda baada ya dakika 90, katoa machozi ya furaha. Amezungumzwa sana, lakini leo anasimama kama shujaa wa Tanzania ambaye ameipeleka Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON kwa mara nyingine tena. Unamzungumzia vipi Mwalimu Hemed Morocco?
Mabosi wangu walipofanya maamuzi ya kwamba benchi la ufundi litaongozwa na Hemed Suleiman Morocco, waliona mbali. Kwa hiyo waliona kwamba kuna kitu kipo na walimu wengine ambao wamemsaidia katika safari hii. Kusema kweli hata yeye binafsi ukimuuliza safari ilikuwaje, atakwambia namna ambavyo alipita kwenye safari, milima, mabonde mpaka kufika kwenye kufuzu hii AFCON ya 2025. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mara nyingi nilikuwa nazungumza naye, na hata unaona baadhi ya watu wakisema hivi, coach alikuwa anafunga vioo ananiambia kwamba nitawanyamazisha mwishoni, na kweli leo hii ameweza kuwanyamazisha kwa sababu kile ambacho tulisema kwamba ndio lengo letu limetimia, na tumepata nafasi hiyo ya kufuzu AFCON ya 2025. Kwa hiyo niseme tu kwamba mmoja kati ya walimu wazuri Hemedi Morocco, na ndio maana TFF ikampa kibarua cha kuipeleka timu kwenye AFCON na ambacho amekiweza, na sio tu amekiweza kwa bahati mbaya, amekiweza kwa kuonyesha uwanjani Tanzania inacheza mpira tunauona, Tanzania inapata matokeo ambayo tunayaona kwenye safari yoyote ile. Manake kama haujapata misukosuko hiyo safari kidogo inakuwa haijakaa vizuri, lakini ukipata ile misukosuko na nini, unaona ni namna gani ambavyo upite wapi upite wapi ili uweze kufika kwenye hiyo safari yako, na ndicho kilichotokea. Na ndio maana nilikwambia kwamba kila ambacho kilikuwa kinatokea tulikuwa tunaamini kwamba tunafuzu AFCON ya 20.
Sasa wale waliosema ufanye hamasa, unaiacha timu inateketea, imetokea nini tena? Leo timu imefuzu.
Sote sisi ni Watanzania, au sio? Kila mmoja anayo haki ya kuzungumza kile ambacho yeye anapenda kukizungumza. Mimi sio mwongeaji sana, huwa sipendi sana kuzungumza na mtu ambaye yeye anaona kwamba anaongea kitu ambacho anakitaka. Uhuru ni wake, hakuna shida. Tunapiga kazi, tunasonga kwa sababu ya Tanzania, na tutaendelea kupiga kazi, tunasonga kwa ajili ya Tanzania. Hilo ndio jambo kubwa, kwamba tupo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja kwa kile ambacho anakisema haina shida, kwa sababu ni mtazamo wake. Huwezi kuzuia mtazamo wa mtu kile ambacho anakiona yeye kwamba kinafaa. Leo hii tumeshuhudia uwanja umetapika manake.
Mgao wako uko wapi? Mama katoa mzigo, sisi ndo ndugu zako.
Pablo, mzigo tunakula sana mwanangu.
Bwana, neno lako.
Hata bila mzigo wa mama Pablo.
Huo mzigo wa mama una maana kubwa sana. Ni mzigo ambao hata ukiugusa hivi unajua hili ni jasho la Tanzania baada ya kufuzu.
Kusema kweli, tunamshukuru sana mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika safari hii ya kufuzu AFCON amechangia kwa 100% kuhakikisha kwamba tunafuzu hii AFCON. Hamasa yake ya goli la mama imekuwa faraja kubwa, imekuwa ni hamasa kubwa kwa timu kiujumla, lakini pia vile vile mara kadhaa amekuwa akitoa ndege ambayo imekuwa ikitupeleka na kurudisha kwenye michezo mbalimbali. Kusema kweli, mama alifanya eneo lake ipasavyo kwa 100%. Kilichokuwa kimebaki kwamba maeneo mengine nani anatekeleza pia katika eneo lake. Kwa hiyo leo hii tumeona wachezaji nao wametekeleza kwa asilimia zao kuhakikisha kwamba tunafuzu hiyo AFCON ya 2025. Lakini benchi la ufundi limefanya, serikali ndio hiyo nimesema kwamba imefanya, TFF kama mamlaka ya mpira wa miguu imefanya, kila Mtanzania amefanya. Leo hii tumeona Watanzania wamejitokeza kwa wingi, manake ilikuwa ni wajibu wao kuweza kufika uwanjani, sote kwa pamoja tuikate tiketi. Vyombo vya habari mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wote kama taifa tunapiga hatua. Kwa hiyo niseme kwamba kama tulivyosema kwamba hatutamwangusha mama, tunaendelea kumwahidi kwamba katika mpira wa miguu hatutamwangusha, tutaendelea kufanya vitu vingi ambavyo ni vya maendeleo ya mpira wa miguu.
Nikushukuru sana na naona kama ndo tunaanza kuianza sherehe.
Sherehe ipo, yani hii haina ubishi. Wewe ambaye hufanyi sherehe, shauri yako, kwa sababu haya ni mafanikio ambayo yoyote yule anafanya sherehe. Kama unakumbuka kwenye interview zangu zilizopita nilisema kwamba mechi ya mwisho ni siku ya kitaifa, na tumeona Watanzania wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ni siku ya kitaifa. Sasa nasema na sherehe ziendelee.
Iendelee. Bwana, huzuni kidogo, ndugu zetu wamepotea na pengine tunaweza kuwafariji kwa ushindi wa Kitanzania. Tumewapoteza ndugu zetu pale Kariakoo baada ya jengo kudondoka. Neno moja kwao ambao wengi wao pengine ni mashabiki na wahudhuriaji wazuri viwanjani timu yao ya taifa inapocheza, na pengine huchangia maono mazuri tu. Una lipi la kusema hii?
Ya kusema kweli, kama ambavyo nimezungumza hapo tulipopita, nilisema kwamba kusema kweli tumepokea kwa masikitiko taarifa zile, na hata kwenye interview ambazo zilipita tulisema kwamba mchezo huu wa mwisho tunataka tuutumie kama faraja kwa wale ambao wamepoteza ndugu, kwa wale ambao wamepata majeraha, iwe ni faraja kwao kwa maana ya kupata ushindi, na ndicho ambacho kimefanyika. Timu imepata ushindi, imekuwa ni faraja kwa Watanzania wote.
Na wale ambao wamepoteza wapendwa wao, kusema kweli tunaendelea kuwapa pole. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki, lakini Taifa Stars imewapa angalau faraja kwa kiasi fulani kuona kwamba timu imefuzu hiyo AFCON ya 2025. Kwa wale ambao wamepata majeraha, nao tunawaombea waweze kupona haraka ili tujumuike pamoja, waendelee na majukumu yao ya kitaifa, lakini pia tujumuike pamoja twende Morocco kwenye AFCON ya 2025.
Basi tukutane Morocco.
Asante.
Merci.
Merci beaucoup.
Kifaransa, Kiarabu.
Merci beaucoup.
Clifford Mario Ndimbo, hili jasho nimekwambia mtazamaji, halijatoka kwa sababu ana shida, sijui kapigwa, kakimbizana na ni furaha alionayo baada imani yake iliyomtuma kwamba hapa nyumbani hii ardhi ya Benjamin Mkapa itatupa tiketi nyingine ya kushiriki. Next stop tukutane 2025 Morocco. Mungu atujalie uhai, Mungu atujalie uzima ili tukaende kushuhudia historia nyingine. Eh bwana, mimi sisahau.
Usahau semaji lenye AFCON 3.
Semaji lenye AFCON 3.
Haina namna.
Nani mwingine?
Haina namna.
Afu hii ni chini ya uongozi wa Wallace Karia, rais wa TFF, Tanzanian Football Federation.
Sahihi kabisa.
Hatari.
Hatari kubwa.
Bana, nisimalize maneno, nitakutafuta vizuri tuyaongee mengi. Sasa kipindi nitapokuja pale, nataka unielezee mwanzo wa safari mpaka leo hii tunasherehekea. Hapo katikati umepitia mangapi? Maana sio kilo nilizokukuta nazo mwezi wa pili.
Umeona eh?
Clifford amepungua, lakini baada ya mwezi huu Clifford atarejea katika unene wake. Eh bwana, kwenye ubora wako. Hii ni Crown Media, hii ni Crown FM, hii ni Crown kwa Watanzania wote, na hapa ni nyumbani. Ninaongea kwa furaha kwa sababu nimevaa furaha. Hii nilovaa hapa ni furaha ya Tanzania. Tukutane Morocco. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.